Ngorongoro Komiko, Maasai Nabi. Basi ndugu wa Tanzania, na wasalimu katika mchana wa leo. Bado tupo katika kilima hichi kama jinsi mnavyoona, bado tunaendelea kusubiria yale matamshi ambayo tunahitaji Rais Samia apate kutoa kwa sababu ya wana Ngorongoro. Leo ni siku ya tano tukiendelea kusubiria hapa, tukiendelea kusimama kidete sawasawa na kile ambacho tumesema mwanzo. Tunasema bado hatung'oki hapa mpaka utakaposimama na kutoa tamko, na tunahitaji utoe tamko kwa maandishi. Tena ndugu wa Tanzania, nahitaji kusema vitu vitatu au vinne. Moja, bado tumeendelea kuwa wavumilivu kwa serikali hii ya Tanzania au serikali yetu ya Tanzania, bado tunaendelea kuwa wavumilivu, lakini kwa kunyamaza na kustahimili mateso ambayo bado mnatusukumia, bado mnaona kwamba hatufai, bado mnaona kwamba hatufai au hatupaswi kusikiliza. Ndugu wa Tanzania, Wamasai kupitia kanuni yetu au mila zetu na utamaduni wetu inaonyesha dhahiri au watu wanatuchukulia au serikali hii inatuchukulia kwamba sisi ni wapumbavu tusioelewa chochote, kisa utamaduni wetu. Nataka niwaambie Rais Samia, tafadhali toa tamko kwa Ngorongoro, toa tamko, maana tumeshakereka mpaka sasa, tumeshakereka. Ukishaona umati mkubwa kama huu, tumeshakereka na tumeshachoka. Naomba utoe tamko, hata utakapowatuma wajumbe wako, tafadhali toa tamko. Tunahitaji kuona tamko la kimaandiko, na hata kama ni simu, kama jinsi ulivyochukua maamuzi siku ya tarehe 8 ambayo walicheza Yanga na Simba wakigombea ngao, ulitoa tamko kwa kupiga simu. Je, sisi wana Ngorongoro sio kama klabu ya Yanga na Simba? Hatupaswi kutolewa tamko kwa simu kama jinsi unavyowatolea hawa? Kwa kweli hatupo tayari, na sasa tumechoka. Umetuwekea vikwazo ya maendeleo, huduma, hospitali, watoto wetu wanateseka kama watoto wako, na bado umetufutia vijiji, bado umetuhamisha Msomera majina yetu pasipo idhini yetu. Bado tunakusihi serikali ya Tanzania, bado tunakusihi. Tupo hapa tukihitaji amani, tupo hapa tukihitaji masikilizano, tupo hapa tukihitaji mazungumzo. Tafadhali msije mkakosea, tafadhali msije mkakosea. Kesho ni siku ya mwisho, leo ndio siku ya mwisho. Kesho asubuhi tupo barabarani, kesho asubuhi tupo barabarani. Nyingine, Rais Samia, wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya hadhi hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili hadhi ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu. Serikali ya Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe kwa shehe mmoja, sijui anajiita Dr. nani, ambaye anasema kwamba sisi sio wana Ngorongoro, eti sisi ni wa Kenya. Nataka nikwambie Solomani, nataka nikwambie Solomani, Hacha mara moja mambo ya upotoshaji. Na je, kama sisi ni Wakenya, jeshi la Tanzania liko wapi mpaka wahamiaji wameingia kiharamu katika taifa lenu? Mko wapi katika mipaka yenu? Mnaonyesha hata udhaifu wa taifa, mnaonyesha udhaifu wa wanajeshi au jeshi la polisi kwamba lipo imara katika mipaka yetu. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mpaka wananchi hawa takriban 200,000 wakapita kuja nchini Tanzania? Mlikuwa wapi? Alafu bado mnasema ni Wakenya. Nawaambieni mwache mara moja. Tena natoa angalizo na onyo kali kama mwananchi au kijana mwana Ngorongoro, haijalishi siku hizi serikali mmekuwa watekaji, haijalishi kama mtaniteka, haijalishi, nawaambia hata kama mtaniteka, lakini niko radhi kufa kwa sababu ya nchi yangu, kufa kwa sababu ya wananchi wangu. Nasema hivi, kesho tutakapoingia maandamano barabarani, hatuhitaji kuona askari wanyamapori wakati anakuja kuwazuia wananchi. Sisi si wanyama. Nenda porini kawatafute wanyama. Kuna askari jamii akapate kudili na wananchi. Hilo tunasema Tanzania. Anayetuunga mkono tunawashukuru, na anayetuunga mkono tukutane barabarani kesho tarehe 23. Ngorongoro Gobiko! Nabi. Basi ndugu wa Tanzania, na wasalimu katika mchana wa leo. Bado tupo katika kilima hichi kama jinsi mnavyoona, bado tunaendelea kusubiria yale matamshi ambayo tunahitaji Rais Samia apate kutoa kwa sababu ya wana Ngorongoro. Leo ni siku ya tano tukiendelea kusubiria hapa, tukiendelea kusimama kidete sawasawa na kile ambacho tumesema mwanzo. Tunasema bado hatung'oki hapa mpaka utakaposimama na kutoa tamko, na tunahitaji utoe tamko kwa maandishi. Tena ndugu wa Tanzania, nahitaji kusema vitu vitatu au vinne. Moja, bado tumeendelea kuwa wavumilivu kwa serikali hii ya Tanzania au serikali yetu ya Tanzania. Bado tunaendelea kuwa wavumilivu, lakini kwa kunyamaza na kustahimili mateso ambayo bado mnatusukumia, bado mnaona kwamba hatufai, bado mnaona kwamba hatufai au hatupaswi kusikiliza. Ndugu wa Tanzania, Wamasai kupitia kanuni yetu au mila zetu na utamaduni wetu inaonyesha dhahiri au watu wanatuchukulia au serikali inatuchukulia kwamba sisi ni wapumbavu tusioelewa chochote, kisa utamaduni wetu. Nataka niwaambie Rais Samia, tafadhali toa tamko kwa Ngorongoro, toa tamko, maana tumeshakereka mpaka sasa, tumeshakereka. Ukishaona umati mkubwa kama huu, tumeshakereka na tumeshachoka. Naomba utoe tamko, hata utakapowatuma wajumbe wako, tafadhali toa tamko. Tunahitaji kuona tamko la kimaandiko, na hata kama ni simu, kama jinsi ulivyochukua maamuzi siku ya tarehe 8 ambayo walicheza Yanga na Simba wakigombea ngao, ulitoa tamko kwa kupiga simu. Je,
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.